Kweli je, ujielewi? Unajiona kabisa wewe unalelewa humu ndani, umeenda tena kutia mimba, uje tena huku naye alelewe. Kweli? Kwa hiyo mume wangu mimi unataka yani kila mtu awe anamlea, si ndio? Aya, mfano nimefukuzwa, wewe unaenda wapi? Na hichi kiumbe unakipeleka wapi?
Jirani kwema?
Kwema. Eh, naomba niambie.
Shida nini tena, mbona mmetoka nje tena kaka yako tena kupigizana kelele, maanake nini?
Shemeji, sikia nikwambie.
Eh. Ndio.
Ushaona mimi humu ndani nalelewa.
Eh.
Na huyu ndugu yangu nimemtoa kijijini analelewa. Kaenda kutia mimba.
Hiyo nzuri. Nzuri, kwanza kaonyesha ushababi, kaonyesha yeye mwanaume, tuna unadra kabisa uhaba wa wanaume. Huyu alichokifanya kwanza kuonyesha yeye ni lijali. Sawa sawa. Swala la kulea ama kulelewa, hilo swala liache huyu mtoto wa kiume. Anachotakiwa kukifanya, nendeni kwenye familia ya mwanamke, mchukueni ule mwanamke mlete, yeye ndo atajua, atapanga, atafanya nini. Ila jambo la kwanza mpongeze bwana mdogo, kazi nzuri hiyo.
Haya,
Kazi nzuri hiyo. Wanaume wako wachache kweli.
mwana ameongea pointi.
Goodbye.